Kwa jina naitwa Agnes Liheli, ni mchungaji ndani ya dayosisi yetu ya Central Tanganyika. Kwa neema ya Mungu ni katibu idara ya UWAKI DCT. Sisi kama wanawake ndani ya dayosisi ya Central Tanganyika tuna wanawake wengi ambao tunafanya nao kazi tofauti tofauti. Lakini pia tuliona vema, tulikuwa tuna semina moja tulifanya au washa niseme pale Msalato. Tukawa tunazungumzia habari za kutoka na kutembea. Sasa mimi kama katibu wa idara nikachomeka tu wazo, mnaonaje tukienda Ngorongoro? Wakasema sawa, tunaendaje? Tunajiwezesha wenyewe halafu tutakwenda. Tuliporudi tulilipeleka wazo kwa Baba Askofu na Baba Askofu akatukubalia, tukaanza mchakato, tukafanya utaratibu, tukapata gharama, kila mmoja anatakiwa kuchangia kiasi gani. Tulipokubaliana tukatoa barua, tukaanza kuhamasishana, kupigiana simu, na kweli mwitikio umekuwa mzuri. Tunao watu wengi, wenzi wa makasisi wanaweza kufika 300, lakini kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza, wengi waliona kwamba halitafanikiwa wakasita sita. Lakini mpaka hapa tulipofikia, basi wengi sasa wanahamasika, wanatamani kama wangekwenda na wao leo Ngorongoro. Lakini tumeweka utaratibu pia kwamba tutakaporudi tutaratibu tena safari nyingine kwa ajili ya wengine kwenda Ngorongoro. Tumetamani kwenda Ngorongoro tukaone, nasikia kuna wanyama wakubwa wote wako pale, basi tukaona uumbaji wa Mungu, lakini pia kuunga mkono jitihada za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kujali vya kwetu na kufanya utalii wa ndani, sio wenzetu tu watoke nje na sisi tuko mahali hapa. Hilo lilikuwa ni kubwa. Tunatamani tutakapofika pale tutakaa kwa pamoja tuzungumze. Najua tutakapofika pale, najua kwanza wengi watakaporudi watarudi na imani mpya. Huwa wanasikia tu Mungu amefanya, Mungu amefanya, lakini watakapoona kwa macho wakija, nafikiri hata imani zao pia zitakuwa kuwashuhudia wengine kwamba jamani, Mungu alifanya jambo kubwa. Lakini tutakuwa na muda wa kukaa na kuzungumza, wameona nini, wamejifunza nini, wanatamani kufanya nini baada ya ziara hii.
Baada ya kusema hivyo, tunatarajia safari yenu itakuwa nzuri, haitakuwa ndefu sana, na baada ya kufika Ngorongoro mtaona vitu vingi sana. Kreta tu pekee ni eneo ambalo unaweza ukakidhi mahitaji yako yote kwa wakati mmoja. Ni eneo ambalo unaweza ukaona wale wanyama tunasema big five. Utaona simba, utaona tembo, utaona chui, utaona faru pamoja na nyati. Ni eneo ambalo unaweza likakidhi mahitaji yako kwa wakati mmoja, tofauti na maeneo mengine ambayo yamekuwa na mtawanyiko mkubwa sana wa wanyama, ambapo unalazimika kutembea umbali mrefu sana kutafuta au kukidhi mahitaji yako. Kwa hiyo imekuwa ni mojawapo ya sifa eneo la Ngorongoro kwamba linakidhi mahitaji ya wageni katika muda mfupi sana na katika eneo moja. Ukiachilia mbali Ngorongoro Crater, pia kuna maeneo mengine ambayo mtaenda kuyaona huko na mtafurahia. Nashukuru sana.